Ni vitu vya kawaida sana watu kujifanya wanawajua watu, tena pale ambapo wanakutana na baadhi ya watu ambao wanamuongelea yule mtu ambaye yeye ana access ya kuweza kumpata au kuwasiliana naye, na anachokifanya ni kuweza kupiga simu ili mradi tu wale watu waone kwamba yeye anakufahamu vizuri. Sasa ili swala Lady Jaydee Commando ameliongelea, ambapo kwenye ukurasa wake wa Twitter au akaunti yake ya Twitter ameposti na kuandika kama ifuatavyo: msio mnanipigia simu usiku mkiwa mmeshalewa baada ya kusikia nyimbo zangu huko mlipo, ili watu waone kama una ukaribu na mimi, wakati you don't even support my business wala shows hamji. Kweni outsiders tu, sio appreciate wala nini. So huenda kuna watu wa karibu wa Lady Jaydee ambao wana access ya kumpata, yani mawasiliano yake, ambao hawasupport kabisa biashara ama muziki wa Lady Jaydee kwa kusupport labda ku stream, lakini pia kwenda kwenye shows na vitu kama hivyo. Na wamekuwa ni watu ambao pale ambapo wanakuwa wanasikia nyimbo za Lady Jaydee mahali popote wanapokuwa labda klabu na sehemu zingine, huwa wanachokifanya ni kupiga simu au kumpiga simu Lady Jaydee ili mradi wale watu waliokupo pale waone kwamba yule mtu ama wale watu wana ukaribu na Lady Jaydee. So ili swala Commando Jide amelikemea vikali na kusema kwamba hataki hayo mambo na hata awa appreciate wala nini, inabidi tu wawe kama outsiders, yani watu ambao wako mbali na yeye na mambo mengine yazidi kuendelea, kwa sababu unajisifia kwa watu na ukaribu na Lady Jaydee while husapoti kitu chochote, hata kwenye show zake hauendi. Na ni mambo ya kawaida sana kwa wasanii, mastaa, watu wao wa karibu huwaga ni watu ambao wanatakaga kuonekana wanawajua pale ambapo wanakutana na watu ambao wanamuongelea yule star, lakini ukija sasa kwenye masuala ya support wanakuwa nyuma sana kwenye kusupport kazi za hao mastaa. Uwanja wa kwako mwanafamilia wa Rick Media, kutuandikia hapo kwa hiki ambacho amekiandika Lady Jaydee Commando Jide. Wewe una kipi ambacho unaweza ukakizungumza? Of course hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.